Na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili moja naye? Maana alisema, wale wawili watakuwa mwili moja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Ndio.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Sawa sawa. Ikimbieni zinaa. Aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba, anaeleza. Lakini nilikuwa nataka kuzungumza juu ya andiko lile linalosema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Ni Wakorintho wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Naomba usome hapo.
Alisoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14.
Ehe.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Ndio.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Ndio.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndio.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Yes.
Kwa Mungu alivyosema, kama alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Yes. 17.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Nami nitawakaribisha.
Amen.
Leo kanisa wamedharau hili agizo. Waamini waliookoka hawapaswi kuwa na urafiki wa hiari au ushirikiano wa karibu na watu wasioamini. Haleluya. Binti aliyeokoka, kijana wa kiume aliyeokoka hapaswi kuwa na urafiki wa hiari na binti au kijana asiyeokoka. Lakini kule kwetu wamedharau hili agizo. Biblia inahoji katika mstari wa 15, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Beliari maana yake ni shetani. Wewe umeokoka, mwenzako hajaokoka. Kuna ulinganifu gani?
Nitakuwa Mungu wao. Mungu anataka kukaa na sisi, kutembea katikati yetu, kuwa Mungu wetu. Lakini tukishaleta watu wa giza wakakaa katikati yetu, hakuna jinsi Mungu anaweza akatembea na sisi. Hekalu la Mungu. Sanamu inaonyesha ni nguvu za giza. Sanamu inasimama badala ya nguvu za giza. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana? Samsoni alifanya makosa kwa sababu aliamua kwenda kuoa kwa wapagani. Wale wana miungu yao, wale wana imani yao, na walifanikiwa kuwabadilisha watu wengi wa Mungu ambao walienda kuoa huko. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie vijana. Wangapi wananielewa katika hilo? Kama una rafiki yako ambaye hajaamini, acha. Sema acha. Binti akija kijana hajaokoka, mwambie kaa mbali na mimi. Mimi ni hekalu la Mungu, mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu, nenda kaoe wapagani wenzako. Sawa? Sawa? Mabinti mnanielewa? Vijana mnanielewa? Haleluya. Kwa hiyo katika makosa ambayo alifanya Samsoni na yalipelekea ashindwe kufikia ndoto zake ni pamoja na kwenda kuoa kwa wapagani. Lakini Samsoni alijikita sana katika tamaa za mwili. Alizisikiliza tamaa za mwili na matokeo yake aliishia kwa wanawake na makahaba, na wakafanikiwa kabisa kuondoa kile cha Mungu ndani yake. Alithubutu hata kuambia, jamani, mkinikata tu nywele basi nguvu zitaisha. Na kweli walimkata na akafa. Akafa kabisa kabisa kabisa, kimwili na kiroho. Tusiende mbali, muda ni mfupi. Hebu tuangalie majaribu aliyokutana nayo Yusufu mpaka kufikia ndoto zake. Majaribu aliyokutana nayo Yusufu mpaka akafikia ndoto zake. Kwa nini ninataka tuangalie habari za Yusufu? Ni kwa sababu kuna majaribu mengi utakutana nayo ikiwa utadhamiria kuziishi ndoto zako. Si kazi rahisi. Ndoto ni mafanikio ya maisha yako hata mwisho. Ili uweze kufikia mafanikio yako ni lazima utapita kama kwa moto. Mtu ambaye anafikia ndoto zake, sifa ya kwanza ni mtu mwaminifu. Na uaminifu una gharama. Tunapomwangalia Yusufu katika Mwanzo sura ya 37 na ya 38, tunaona ya kwamba Yusufu alikuwa mwaminifu kwa maisha yake yote. Tofauti na Samsoni, Yusufu alikuwa mwaminifu kwa maisha yake yote. Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11 kati ya watoto 12 wa mzee Yakobo au wa Israeli. Yakobo aliitwa Israeli. Yusufu alikuwa mtoto wa kwanza wa